Kwa hivyo ndugu Waislamu, amani ni kitu muhimu sana na ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama minkum bi ahli Sudan bibaid, hamko mbali habari za Sudani mmepata kuzisikia. Watu wamekaa usiku wamekunywa chai pamoja, asubuhi wamechafukiana, mpaka leo hapajatulia. Wasomi wetu wengi hapa, ukimsikia mtu sijui ni kazi mkuu, sijui ni mufti gani, sijui ni kadha, sijui ni jaji mkuu, basi amesoma Sudani. Asilimia kubwa katika wataalamu wetu hapa wamesoma Sudani, kwa sababu Sudani ni pahala pa karibu yetu. Sudani ndiyo pahala ambapo watu walikuwa wanaenda kuchukua elimu mbalimbali, lakini hapa kaliki tena. Baada ya amani kuondoka, hapa kaliki tena, hapa someki tena, wenyewe hawajitambui. Kwa hivyo watu wafahamu na waelewe vizuri umuhimu wa amani, kwamba pahala ikiwepo basi wanatakiwa kila mmoja ajaribu kutumia juhudi yake chunga amani katika hali yote. Tunazungumza kwa pande zote kwamba kila mmoja ajaribu kuchunga amani iliyopo, ajue mtu lolote likitokea ni masuulu, ataulizwa mbele ya Allah. Almuslimu man salima almuslimuna bilisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na shari yake ya mkono na shari yake ya ulimi wake. Waislamu wasalimike kutokana na mkono wake na ulimi wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Ikiwa hawajasalimika Waislamu na shari ya mdomo wake na shari ya mkono wake, basi Uislamu kwake yeye si mwendo ambao unatakiwa, mwendo huo ambao anakwenda.